Ni kusalimu ndugu mtazamaji mahali popote ulipo. Naitwa Mchungaji Elimboto Benjamin, natumika katika kanisa linaloitwa RGC na tuko maeneo ya Jacaranda hapa Mbeya mjini. Na ibada zetu kwa kila Jumapili tunaanza ibada ya kwanza saa 2 kamili za asubuhi na tunamaliza saa 4 za asubuhi. Ibada hii huwa ni ibada ya Kiingereza, na inapofika saa 4:30 hadi saa 7 za mchana tunakuwa na ibada ya pili ambayo ni ibada ya Kiswahili. Kwa hiyo ukipata nafasi tunakukaribisha. Katikati ya wiki tuna ibada moja tu ambayo inafanyika siku ya Alhamisi saa 10:30 jioni hadi saa 12:30 za jioni. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Kumtumikia Mungu kuna faida. Haleluya. Faida yake ni kubwa kupita vile ambavyo unafahamu na kupita vile ambavyo naweza nikafafanua. Lakini hapa tunasoma kwa sehemu maisha ya mtu aliyeitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kipande cha mstari tulichokisoma katika Zaburi ya 37 ni sehemu ya maneno ambayo Daudi aliyaimba na hakuyatamka tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili neno Daudi hakutamka tu. Kama kweli wewe unapenda kusoma neno la Mungu na unapenda kujua undani wa kila neno lililoandikwa, utatambua kwamba Daudi hakutamka tu. Alitamka baada ya kupima, baada ya kuchunguza, haleluya, baada ya kufuatilia hatua kwa hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akirejea habari zinazohusu watu waliomtangulia kuishi kwa imani mbele za Bwana. Haleluya.
Amen.
Akarudi katika maisha yake binafsi. Daudi akatambua, haleluya, ya kwamba kweli kabisa mtu awaye yote
Amen.
Alianza kuyaishi maisha ya kumtumikia Mungu na kufanya kile ambacho Mungu amempatia kama maagizo. Haleluya. Aishi maisha yake akizingatia kutumika kwa uaminifu, na si tu uaminifu, lakini kwa bidii. Bwana asifiwe. Huyo mtu tangu ujana wake mpaka uzee wake mpaka atakapokufa, Mungu kamwe hatamwacha. Na hili neno linaposema hajawahi ona mwenye haki ameachwa, lina maana kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tena, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuzingatia mfano wa Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa 37 na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Daudi alipoanza kwa mara ya kwanza kuwathibitishia watu msimamo wake wa kimaisha na wa kiimani katika Mungu. Amen. Inaonyesha wazi jinsi ambavyo Mungu alifanyika mwaminifu katika maisha ya Daudi. Na wakati Daudi anathibitisha, utasoma kwa wakati wako hiyo habari inajulikana, tunaipenda. Ni mahali ambapo Daudi aliweza kujitokeza kupigana na mtu aliyejulikana kama Goliath. Amen. Wakati taifa zima la Israeli na mfalme wao, hakuna mtu aliyejitokeza kwa muda wa mwezi mzima na siku 10, siku 40. Mfilisti anatoka kwenye kambi ya nchi yake, anasema ni inulieni mtu mmoja atakayepigana na mimi, akinishinda mimi taifa langu watakuwa watumwa wenu, lakini nikimshinda Israeli itatumikia taifa langu. Bwana asifiwe. Mfalme na jeshi lake na makamanda wake na watu ambao ni wazoefu wa vita na watu ambao ni wazoefu katika mambo ya kupigana, hakuna hata mmoja aliyethubutu kujitokeza. Bwana asifiwe. Lakini anakuja kijana mdogo ambaye ni mdogo, maandiko yanasema akaingia kambini, akakuta Mfilisti akiongea maneno yake kama kawaida. Haleluya. Akatamani asikie zaidi. Alipopata habari yote kamili, kwa kuwa ndani yake alishafanya maamuzi, ataishi akifanya bidii zote. Kumbuka, sio rahisi. Haleluya. Sio rahisi kumtumikia Mungu, sio rahisi kuishi maisha ya kimungu, sio rahisi kuishi maisha ya kiutumishi, lakini inahitaji, amen, kuamua, inahitaji kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuamua ni mtu binafsi. Naamini nguvu ya maamuzi, hata Mungu mwenyewe hajatuingilia, ameiacha mikononi mwetu. Kila mtu ana hiyo nguvu, kila mtu ana hiari ya kuamua, nitamtumikia Bwana maisha yangu yote. Joshua kuna kipindi alifika akawaambia wana wa Israeli, amueni mtakavyo. Haleluya. Lakini mimi na nyumba yangu tutafanya nini? Tutamtumikia Bwana. Manake alifika mahali akaona kuna ushindani, kuna watu ambao wanataka kumtumikia Mungu, lakini katikati yao kuna watu ambao hawataki Mungu atumikiwe na wao wenyewe hawataki kumtumikia Mungu. Yesu hakutuacha hivi hivi, alitamka. Haleluya. Alitamka na akasema, kwa sababu ya kukawia kwa siku, kuna watu watafika mahali watakata tamaa, na wale waliokata tamaa kwa kuwa wako kanisani, sumu yao itaanza kuenea miongoni mwa watu wapya wanaofanya maamuzi ya kutumika kwa Mungu na wanataka wamtumikie kwa nguvu zao zote. Haleluya. Waliokata tamaa siku zote huwa wanageuka na kuanza Wajoli wao ni wapendwa wenzao, wajoli wao ni ndugu zao wa karibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Lakini bado nguvu ya kuamua ni ya mtu binafsi. Unaweza ukawepo kanisani na ukaamua kuto kumtumikia Bwana, ukaamua kuto kujitoa kwa ajili yako, ukaamua kuto kutoa vitu vyako kwa ajili yako, ukaamua kuto kutoa muda, lakini ukaamua tu nitasali Jumapili naondoka na naelekea kwenye mambo yangu mpaka Jumapili nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ameanzisha uhusiano wake na sisi, si kwa sababu ya kutaka tukutane naye siku moja halafu kisha tutoweke mpaka tubahatishe tena siku nyingine. Mungu anataka uhusiano wetu uwe wa kudumu. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa hata milele. Na hii inatendeka ikiwa mtu binafsi atafanya maamuzi. Daudi alifanya maamuzi akiwa kijana. Kama Daudi alifanya maamuzi kwa Mungu huyu huyu ambaye wewe na mimi leo tumempata kwa njia ya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Ikiwa Daudi alifanya maamuzi ya kumtumikia Mungu huyu huyu, na huyu Mungu hajabadilika, ni yule yule, bado yuko na sisi kwenye kizazi chetu. Tunasoma habari za mtu ambaye miaka maelfu alishatoweka duniani, lakini tunachofurahia ni ile kumbukumbu ambayo Mungu alipenda ihifadhiwe ili tuisome kwenye kizazi chetu, ili tujifunze kwenye kizazi chetu. Haleluya. Faida ya utumishi kwa Mungu, tena utumishi wa kuamua kwa hiari yako na utumishi, haleluya, uliotukuka. Sema amina. Sema tena amina. Kitabu cha Hesabu 23 mstari ule wa 19. Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Mungu anauliza swali, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Mungu ameleta habari kwenye kizazi chetu. Sikiliza nikwambie, neema ya Mungu ni bure, lakini haitafanya kazi juu ya maisha yako mpaka utakapofanya maamuzi ya kumtumikia Mungu na kumpatia nafasi maishani mwako. Ndo neema inaachiliwa kuanza kutenda kazi juu yako. Ukikataa kumtumikia na ukikataa kufanya maamuzi, kizazi chako kinazidi kwenda na siku zako zinazidi kwenda. Ninakuambia ukweli, miaka yako itazidi kuisha. Ghafla utajikuta ni mzee, na ukifika uzeeni basi ni bahati. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ni Mungu amevumilia akuache ufike mpaka hapo ili angalau ufanye maamuzi ya kumpatia nafasi. Haleluya. Umpatie nafasi akufundishe, angalau utumike kwa ajili yake, maisha yako yawe na faida duniani. Haleluya. Nirudi kwenye somo langu. Daudi anasema tangu akiwa kijana, na wakati anazungumza alikuwa anazungumza akiwa mzee. Haleluya. Alihakikisha kwamba Mungu hakuwahi kumwacha, hakumwacha aaibike, hakumwacha aangamie, hakumwacha maisha yake yaharibike njiani. Haleluya. Wala hakuruhusu mabaya ya watesi wake yafanikiwe kinyume chake. Japokuwa ni wazi Daudi alikuwa na watesi kama ambavyo wewe haukosi kuwa nao. Daudi alikuwa na adui kama ambavyo mimi na wewe hatukosi kuwa na maadui. Daudi maisha yake yalikuwa na vita kila siku kama ambavyo wewe na mimi hatukosi kuwa na vita ya kupigana kila siku. Na vita vyetu sisi ni vita vile vile vya imani ambavyo Daudi alimwamini Bwana ya kwamba atamshindia. Haleluya. Na akajitoa kwa ajili ya Bwana kupigana vita vilivyokuwa vinamhusu.
Juu ya watoto wake. Tukimwamini Yesu anasababisha mambo yawe mepesi, kwa sababu mzigo wake aliyotupatia amebadilishana na sisi, ametunyang'anya ule mzigo, ametupatia mzigo mwepesi ili maisha yetu yawe mepesi. Lakini haiwezi kutendeka kwenye maisha ya mtu mpaka afanye maamuzi binafsi. Ukimtumikia Mungu kama umelazimishwa, hautapata faida yoyote. Maisha yako yatakuwa na matatizo mengi. Wewe mwenyewe utakuwa na shida nyingi moyoni mwako. Hautakuwa na furaha na hautakuwa na sababu za kufurahi. Kwa nini? Kwa sababu haujafanya maamuzi ya kumtumikia Mungu. Maandiko yanasema wana furaha nyingi wale ambao wanabeba habari njema na kuipeleka mahali inatakiwa. Tutakuwa na furaha nyingi ikiwa tutabeba habari njema na kuipeleka kwa watu ambao hawana tumaini kimaisha yao. Utapelekaje habari njema ya Mungu? Wewe mtu wa Yesu uliokoka, utaipeleka habari kwa kufanya maamuzi ya kufanya vitu vitakavyosababisha watu wakutane na Mungu wako. Haleluya! Mungu anaweza akafanya mambo yote, lakini nataka nikuambie kitu kimoja. Kama wanadamu duniani wasipomruhusu afanye, hatafanya. Na hiyo ndo siri aliweka tangu zamani. Alisema mbingu ni mali yake, dunia amewapatia watu. Wewe na mimi ndo tumepewa na Mungu hii dunia. Anatuheshimu kama watu waliotupatia mamlaka ya kutawala hii dunia. Haleluya. Lakini ili tuweze kufanikiwa, kwa sababu dunia imeingiliwa na mtu anayeitwa Shetani, aliye mwanzo alikuwa huko tunaambiwa, na mwisho akatupwa huko chini. Anafanya vita ili yeye awe mtawala, ili yeye awe Mungu wa dunia hii. Mungu anatusaidia sisi kwa ajili ya kuhakikisha kila anapoinuka huyo adui, nguvu zinazotoka kwa Mungu wetu zinampiga adui yetu, na sisi hapa duniani tunapata nafasi ya kutawala, tunapata nafasi ya kuwa na mamlaka, tunapata nafasi ya kupenya kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini lazima ufanye maamuzi. Daudi alifanya maamuzi. Maandiko yanasema maisha yake yote Daudi alipigana vita vya mapanga, lakini kila alipotoka Bwana alitangulia mbele yake. Bwana alikuwa anasababisha adui zake wanajikwaa kabla hawajamfikia. Daudi anamalizia na upanga. Kila vita aliyopigana Daudi. Na hata Daudi alipofika mahali akaona kuna hatari ya kufa, alikataa kufa. Alitamka wazi ya kwamba sitakufa bali nitaishi na nitatumika kwa ajili ya shauri la Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati mwingine adui anaweza akataka ufe ili umuondolee matatizo unayomsababishia kwa sababu ya kaimani kako haya. Lakini Daudi alipinga hata kufa ili apate nafasi ya kutumika. Watu kama akina Paulo walipigwa kwa mawe, tunasoma kwenye kitabu cha Matendo, wakatupwa nje kama watu waliokufa, lakini walipoondoka tu waliowatupa, Paulo akainuka tena, akarudi mji ule ule, akatangaza habari njema. Watu wataguswa na Mungu atatembelea watu ikiwa kuna watu wamefanya maamuzi ya kuwa watumishi wa Mungu hapa Mbeya na hapa Agape na hapa Tanzania na dunia kwa ujumla. Shauku ya Mungu ni kuwapata kina mama ambao badala ya kutumia vinywa vyao kusengenya watu, badala ya kutumia vinywa vyao kuwapatia watu wengine sumu za maneno yasiyotakiwa kanisani, lakini wabadilike na waamue kutumia vinywa vyao kwa ajili ya kueneza habari njema. Haleluya! Mungu akiwapata hawa kina mama hapa Agape, Agape itabarikiwa, kanisa la Mbeya litabarikiwa, Tanzania itabarikiwa. Haleluya! Mungu akiwapata kina baba watakaotumia nguvu zao zote, mawazo yao yote, akili zao zote, kwa sababu maandiko yanasema tumpende Mungu kwa mioyo.
Letu likae sawa. Tufanye nini? Wakipatikana watu wanaowaza hapa kanisani, kanisa litakuwa na nguvu na Mungu ataonekana kwenye maisha ya watu. Haleluya. Yes, ni Mungu aliyesema mnaweka fedha kwenye mifuko iliyotoboka kwa sababu mmesahau nyumba yangu. Haleluya. Watu wa Mungu wakisahau mambo ya Mungu, wakisahau, wakiwa wanawaza kila siku, wakiamka wanawaza mambo yao, hawawazi kuhusu Bwana, hawawazi kuhusu kazi ya Mungu, hawawazi kuhusu kuipeleka Injili. Pasta Moto yuko hapa, lakini mimi pasta siwezi nikawa mfalme mwenye heshima kama watu wangu niliopewa hawanifanyi kuwa mwenye heshima. Heshima ya mfalme ni watu wake. Heshima ya Yesu wetu ni sisi. Ikiwa Yesu ataheshimiwa, ni sisi tutasababisha Yesu aheshimiwe. Ikiwa Yesu atatukanwa, vile vile ni sisi ndio tutasababisha Yesu atukanwe huko mitaani, na tutasababisha watu aidha wampokee Yesu, wabadilike, waokoke, au wapotee kabisa, wakafie kwenye pombe na kwenye vilabu. Ni sisi watu wa Yesu ndio tutasababisha hicho kitendeke, lakini lazima tufanye maamuzi. Haleluya! Kuna faida ya wazi. Kwanza faida kubwa, haleluya, ulinzi wa Bwana utaambatana na wewe. Ukimtumikia Mungu unalindwa na Bwana. Bwana hataruhusu kitu chochote kibaya kikupate. Sema amina. Nasema tena, ukimtumikia Bwana kuna faida ya ulinzi wa Bwana juu ya maisha yako. Bwana atakulinda wewe, Bwana atawalinda watoto wako, Bwana atalinda biashara yako, Bwana atalinda faida ya fedha inayopatikana kupitia biashara yako, Bwana atalinda shamba lako, Bwana atalinda mifugo yako, Bwana atalinda mpaka kapu la unga, hakuna mtu ataiba. Mimi nakwambia kweli. Haleluya. Wewe haujakutana na vitu, lakini mimi nakwambia huu ulimwengu hauwatakii mema watoto wa Mungu. Ulimwengu hauna jema lolote. Jema linapatikana kwa Mungu wetu kupitia Yesu Kristo. Sio, unanielewa watoto wa Mungu ulioko hapa? Haleluya. Haleluya. Daudi alimtegemea Bwana, maisha yake yakawa salama. Hakuogopa vita, hakuogopa wachawi, hakuogopa waganga, hakuogopa adui zake wanasema nini. Alichokuwa anakiangalia kwa makini maishani mwake, Daudi alitizama kwa makini. Haleluya. Mungu anawaza nini? Mungu anasema kitu gani? Na alijitoa kwake ili atumike bila kujali wanasema nini. Ukianza kujali wanachosema kwanza, ndipo ujitoe kumtumikia Bwana, utachelewa, watakuchelewesha. Wakuseme wasikuseme, fanya maamuzi ya kumtumikia Bwana.